Yeah, hicho ni sijui nikiite kiwanja, sijui niite jiwanja, I mean jiwanja. Kipo Mbezi Beach, Africana upande wa chini, Sea Breeze huku Jangwani. Opposite na Jangwani Sea Breeze. Kina ukubwa wa square mita 3310, kimepimwa. Clean title deed. I mean kina hati. Kiwanja mkeka kama mnavyokiona hivyo, kizuri, kikubwa. Umeona eh? This is the entrance. Natokea hapo. Umeona? Umeona those neighborhoods wahujumu uchumi na waitaga. Umeona bwana? Mkeka ndio huo hapo. Square mita 3310, Mbezi Beach Africana, Jangwani Sea Breeze upande wa chini. Aha, beach side huku. Bei na other congregation nimewekea, but kiwanja ni kizuri sana kwa ujenzi wa apartment za kupangisha au kujenga mansion lolote la kuishi mtu binafsi. Unyama sana yani unyama sana, ni unyama unajua. Kiwanja ni kikubwa. Ukiamua unataka kujenga miradi na ukajenga apartment za kupangisha wherever ambavyo wewe unataka, lakini panakubali. Umeona, whether apartment au mansion yako mwenyewe ya kuishi, chochote utakachojenga hapo unafanya kila kitu. Unaweza kujenga nyumba ukaweka gym, basketball ikawemo humo humo ndani, kukawa na kila takataka kwenye nyumba yako, na nyumba yako ikawa dream ile ile unayoitaka, lakini eneo linatosha vizuri kabisa. Ule ukuta mnaoona ndio mwisho wa kiwanja, kwenye ukuta ule kule, ule ukuta uko mbali, sema kwenye simu unaweza kuchukulia kimiayusho, mnaona kama karibu. Square mita 3310 sio kitu kidogo kwa wanaojua square mita. Yaani kwa watu mliozoea mita sijui miguu ngapi kwa ngapi, hapa mnaweza kusema labda nazungumzia nusu eka, eka,
Karibu eka moja. Eka moja kasoro square mita 700.
ni eka moja kasoro square mita 700, yani nusu, yani eka, nusu, yani kasoro square mita 700 ni nusu eka na robo tatu eka, hiyo kidogo ndio inachanganya kuisema robo tatu eka.
Robo tatu eka.
Unajenga chochote vyovyote unaweza kufanya. Clean title deed, bei nimewaandikia hapo, safi kabisa. So mtakuwa mnaweza kucheck vile vile. Entrance yake ni nzuri. Unaona bana, those neighborhoods. Kiwanja ni kikubwa, ndio maana jirani unamuona kwa mbali kwa sababu ya kiwanja ni kikubwa, sababu upande wa pili yake tena nacho ni kiwanja. Neighborhoods unakuja kukutana na huyu hapa, huyu. Unaona huyo? Hicho ni kiwanja cha tatu kutoka hapa. Cha katikati yake nacho ni kikubwa sana, ndio maana unamuona yule yuko mbali. So vile viwanja vya 20 kwa 20 hivi. Unaona bana? So all in all, don't forget to view and follow VVIP MC Mtaenjoy. For bookings, inquiries, I'm available. Karibuni sana.